Habari na karibu ShambaniFarm. Katika video hii nitaenda kuongelea swala zima linalohusu jinsi ya kuzuia mbuzi kupandana wenyewe kwa wenyewe bila kuwa na mpangilio, yaani kupandana ovyo ovyo. Nadhani katika video zangu za nyuma nishawahi kuonyesha kwamba mbuzi wangu nimewatenga, huyu huku akiwa ni beberu na huku kukiwa na kundi jingine pia. Ninachotaka niwaonyeshe hapa leo ni kwamba mtakumbuka kwamba huyu mtoto hapa ni dume ambaye ana undugu na huyu mtoto jike hapa. Huyu mtoto jike anaitwa Neema na huyu mtoto dume wa kulia hapo ni Beda Jnr, na huyu hapo ndio baba yao ambaye anaitwa BMB. Kwa mantiki hiyo basi, BMB hatakiwi kumpanda Neema huyo hapo, na pia Neema hatakiwi kupandwa na Beda Jnr huyu anayemnusa nusa hapo, kwa sababu Beda Jnr ni pacha wa Neema na BMB ni baba wa Neema, na BMB ana undugu na Neema na wengine. Sasa hapa ambacho tumefanya kwa huyu Beda Jnr, tumemletea huyu jike hapa ambaye huyu jike hana undugu na Beda Jnr, hana undugu na BMB, na wala hana undugu na Neema, na hana undugu na mama yao Neema na Beda Jnr. Kwa hivyo inamaanisha mama huyu hapa hana damu yoyote ya uhusiano na huyu mtoto jike hapo tunayemuona, na wala dume ambaye amewazaa hawa watoto Beda Jnr na Neema hana undugu na yule. Kwa hivyo hapa tumemtenga huyu Neema akae peke yake ili asipandwe na Beda Jnr na wala asipandwe na baba yake ambaye ni BMB. Na huyu Beda Jnr tumeshampatia jike ambaye anatakiwa ampande bila kuleta tatizo lolote lile. Lakini huyu Neema yeye tutamtafutia dume lake la kumpanda yeye mwenyewe. Kwa hiyo yeye tutakuja kumpeleka kwenye shamba letu jingine, ambapo katika lile shamba ndipo atakapopata dume mwingine wa Boer kwa ajili ya kumpanda. Kwa hiyo tutakuwa tunatengeneza lines tofauti za hawa mbuzi wetu aina ya Boer ili tusiwe na tatizo la hawa mbuzi kuzaliana wenyewe kwa wenyewe, ambayo hiyo tunajua kwamba inapelekea kwa kile kizazi kuwa kizazi kisicho bora.